Kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Unajua hii ni jambo gumu sana kumwambia mtu unayemuongoza kwamba wewe una shingo ngumu. Ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Lakini Mungu anasema, basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua litakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya malango, mbali na hayo malango akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka kaenda hata hema ya kukutania iliyo nje na malango. Rudi tu pale. Bwana akamwambia Musa, hawa jamaa sitakwenda nao kwa sababu hawa jamaa ni waovu, naweza nikawaangamiza wote pamoja kama ni elfu nyingi kwa dakika moja. Kwa hiyo sasa Biblia inasema, mimi nimeandika hapa, nimeandika hivi kwamba ukikosa uaminifu kwa Mungu na watu wake, wewe utapoteza ushirika na Mungu siku zote. Kwa hiyo Mungu sasa anawakataa watu. Mungu anaweza kukukataa kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya majivuno yako. Mungu aliwakataa hawa kwa sababu alikuwa amewaahidi kwamba kuna nchi nzuri anakwenda kuwapa, ya Mhivi, ya Myebusi, ya Mperizi, ya Mkanani, ya Mhiti, ya Mwamori na watu wengine pia, kwamba anaenda kuwapa nchi ile, lakini akaona wale watu wanapuuza ahadi. Inawezekana wewe miongoni mwetu unayepuuza ahadi ya Mungu juu yako. Inawezekana kati yetu sisi, kati yako wewe unayeniangalia, kati yako unayonisikia, wala ukapuuza ahadi ulizopewa na Mungu. Mungu akitaka kukupa kitu, hata kusubiri ufanye jambo fulani ndio ufanikiwe ndio uonekane. Mungu anaenda na wewe. Mungu ameenda na Daudi toka miaka 15, Mungu ameenda na Yusufu toka miaka 15, 17. Mungu ametembea na watu na Musa akiwa kijana miaka 2.